Tuanze hesabu. Akaniambia sawa. Nikamwambia wewe kafunga nani yule? Akaniambia Dube, kafunga Depu, kafunga Muda, kafunga Pacome, kafunga nani?
Duke.
Duke, kafunga Damaro. Nikamwambia ongeza Maxi. Ngapi? 7 hizo.
Mm.
Ongeza Okello.
Mm.
Ngapi hizo? 8. Ongeza nani mmoja huyu kabakia huyu.
Damaro.
Damaro tayari. Okello Mzize. Ngapi? 9. La 10 watajifunga wenyewe. Tatizo la ufahamu. La 9 la 10 kama kawaida. Watajiweka wenyewe.
Kwa sasa hivi ndio
Kwa hiyo nimewapa moyo na nyie mkiwa mnachambua msiongee kama ni kitu cha ajabu. Cha ajabu kinakuja. Hiki ni cha kawaida tu leo. Mshukuru Mwenyezi Mungu.
Ndio. Tuzungumzie performance za wachezaji wapya tukianza na Allan Okello, Star Boy.
Damaro umemzoea.
Aya, Damaro kidogo kwenye ligi yetu yupo tumuone.
Mpya huyo. Mpya huyo. Umemzoea eh?
Eh.
Mimi nimeamua kitu kimoja. Sisi dirisha hili dogo alichokifanya Ghalib Said Mohamed ni kuwekeza hela. Fanyika usajili wa hela nyingi sana. Sasa haiwezekani bosi wangu mahela yote ayatumie hayo alafu tena mimi niongee. Kazi ya kumchambua Depu ni ya kwenu sasa. Mimi kesho niamke asubuhi na wanayanga wenzangu tuwashe redio tuwasikilize nyie sasa. Mmemuona Torres au Suarez tutatuambia nyie. Sisi tumetumia tu hela kumtoa mtu Ulaya kumleta hapa.
Mm.
Umeelewa eh? Kazi ya kumuelezea ni nyie sasa. Kwa hiyo sisi asubuhi kesho tutaamka mapema tuwasikilize nyie mmeona kitu gani? Na kama mtakuwa mnapata shida, Samsoni Madeleke huyu beki wa Mashujaa namba yake ipo wazi inapatikana, mpigieni. Mwambie uliona kitu gani? Atakuelezea na yeye. Hatuwezi kuwa tumetumia hela after tuwaelezee nyie kuhusu hela zetu. Ndugu zangu.
Ameanza kutengeneza clip za YouTube kama ulivyoniahidi.
Haina kazi sasa hiyo. Mshazipata eh? Si mlikuwa mnasema nyie takwimu takwimu. Haya, anzeni leo goli assist dakika 25. Maana mlichambua juzi. Teka takwimu leo huyo dakika 25 goli moja assist moja. Haya Kitale
Hii inatoa ishara gani sasa kuelekea na
Kitale.
Kitale mimi nimkubali.
Ehe.
Kitale ngoma Kitale ngoma Nagwa. Ngoma Nagwa.
Kakanza?
Wamemfuata Kitale, eti Kitale wamzungu na wakala wake.
Eh.
Eti kuna timu tumekutafutia hapo Kenya, nenda kabaishe babaishe, tutakuwa tunakuangalia. Kitale kaambia nani mimi niende Kenya, subutu, lete mkataba, vunjeni nipeni hela yangu. Kitale anadai bilioni 13 akivunja mkataba.
Mama yangu?
Yule atazeekea pale, mimi nawaambia. Na hivi ananyoa kipara mvi sionekane, wakija kushtuka tayari yule anaweza kagombea hata urais hapa. Umri ushaenda.
Na yule mchezaji wenu?
Hatoki yule. Yuko pale, kaambia bilioni 3 mezani ndo niondoke. Sasa timu inauzwa bilioni 20, 13 mchezaji mmoja, star ishakuwa tatizo hilo.
Ali, kwa performance hii ambayo Young Africans wameonyesha na wachezaji wengi wakiwa bado wako nje hawajaingia ambao wanaanzaga kikosi cha kwanza, inatoa ishara gani kuelekea katika mchezo wenu wa kimataifa dhidi ya Al Ahly?
Sasa ule ni uzito tofauti kaka. Al Ahly ni uzito tofauti, ni heavyweight ile kaka. Uzito mkubwa, huwezi kutoka hapa na matokeo ya Mashujaa ukasema na mimi naenda kumchinja Mwarabu. Ni heavyweight hiyo. Uzito tofauti. Kwa hiyo sisi ya leo yameisha hapa hapa. Kutoka hapa maandalizi mengine, akili nyingine kumwaza Al Ahly. Na hivi tena Waarabu inawezekana katika umoja wao Waarabu wana hasira sasa hivi. Kujichanganya unaweza wakutolea hasira wewe. Kwa hiyo tunakwenda kwa tahadhari. Maana Waarabu nao sio watu wazuri, inabidi tuende nao kwa tahadhari kubwa, tukiwa tuna mahesabu yetu kwamba hizi mechi mbili zinaweza kutugea nafasi ya kwenda kwenye hatua ya robo finali. Kwa hiyo niwaombe wana Yanga, stori za Mashujaa tuziache leo. Yaani ziwe zimekwisha, kwa sababu ajenda ile ilikuwa mbele ni ajenda kubwa. Tunatakiwa tufanye maandalizi ya roho mbaya kweli kweli, tukiwa tunaelekea hizo mechi mbili. Timu inaondoka hapa tarehe 21 alfajiri kuelekea Cairo, alafu Cairo tutachukua gari basi pale mpaka Alexandria. Kuna umbali pale wa gari basi kama masaa matatu manne hivi kutoka Cairo kwenda Alexandria. Kitendo cha mechi kuhamishwa kutolewa mjini kupelekwa kule jeshini, Waarabu wenyewe wanajiandaa na mechi kweli. Kwa hiyo lazima sisi twende kwa tahadhari kubwa, kwa mipango mikubwa, na tunaamini tutakwenda kupambana kupata matokeo mazuri inshallah.
Ali, bado hawajaonekana Diarra. Majibu ya Diarra yakoje?
Diarra yupo, hamjamuona nyie. Diarra yupo na kesho atakuwa mazoezi hapa asubuhi tena. Maana tuna training hapa recovery asubuhi. Nitawaalika kesho basi. Sitaka muone Diarra?
Ndio.
Kesho nitawaalika.
Taarifa zinasema kwamba amegoma kuchezea Yanga, anaondoka.
Wewe vaa viatu vya Diarra. Wewe ungegoma.
Timu ziko nyingi, ameonyesha kiwango kizuri AFCON.
Ipi? Ipi hentajie? Ipi Afcon? Afcon Masalanga yenyewe kaja Yanga.
Waarabu huko.
Kiwango kizuri Yanga kaja Yanga. Wewe utaona timu gani zaidi ya Yanga kwa mfano?
Simba hawana kipa.
A'udhu billahi minash shaitani rajim. Mtu anaongea kitu gani wewe? Anaongea kitu gani wewe? Yaani Diarra acheze Simba. Zuberi, mimi naamini kabisa unavaa miwani kama mimi tuna kiti mama.
Eh.
Yaani kabisa Diarra yani performance ile afa akacheze timu nyingine Tanzania.
Ni kipa na ni kazi yake.
Akatoka nje hapa sio pale.
Bwana ni kama
Wewe nunua gloves kesho nikupeleke uone kama upate hela.
Ni kama msimu huu bingwa wenu unaonekana kuutetea utakuwa rahisi sana.
Ubingwa bado. Ndio kwanza mechi sio ya sita hii bado sana ligi. Mambo ya ubingwa bado kabisa. Kwa sisi focus yetu ya kuboresha timu na kina Depu umeona leo hao. Ni asilimia kama 10 tu ya uwezo wao kwa sababu wametrain siku moja siku mbili na wenzake. Tena Depu katrain siku moja tu na wenzake. Katrain gym, katrain uwanjani siku moja, leo amekuja kwenye mechi kaonyesha performance nzuri. Kwa hiyo tunaamini wakiendelea kukaa pamoja zaidi, wakatrain pamoja zaidi, tutapata kitu kizuri zaidi inshallah.
Naambiwa kuna combination mpya inaitwa PDD hapo.
PDD eh? Sababu ina Depu na Dube.
Pacome, Depu na Dube.
Pacome, Depu na Dube.
Inaitwa
PDD hiyo. Mchai mafuta tu hapo. Hapo mchai wese tu kaka. Pacome, simuona Dube kaenda kule. Depu kaingia, Dube kaenda kule. Kwa mechi ijayo kule PDD. Mchai wese tu hapo.
Kulainisha vitu.
Wao sio nao mengi. Kidogo. Kudada deki. Pisha niondoke mimi.